Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kuelekea dirisha dogo la usajili litakalotarajiwa kufunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12, klabu ya Young Africans yatenga milioni 30 kupata saini ya mbadala wa Michael Sarpong. Basi niweze kukusihi tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kalama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Mabosi wa Yanga inaelezwa wametenga dau au kitita cha shilingi milioni 30 kuipata saini ya mshambuliaji namba 1 wa JKT Tanzania. Hapa anamzungumzia Adam Adam mwenye mabao 6 na pasi moja ya bao kati ya 12 yaliyofungwa na timu yake hiyo ya JKT Tanzania. Nyota huyo alikuwa wa kwanza kufunga hat-trick ya kwanza msimu mpya kabisa wa 2020 2021 ndani ya Ligi Kuu Bara. Aliwatangulia Mwadui FC kwenye ushindi wa mabao 6-1 uwanja wa Mwadui Complex. Habari zinaeleza kuwa sababu kubwa ya nyota huyo kuingia rada za Yanga ni kutatua ubutu wa safu ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na Michael Sarpong mwenye mabao 3. Kumbuka safu ya ushambuliaji ya Yanga inaongozwa na Michael Sarpong, yuko Yacouba Songne pamoja na Ditram Nchimbi, ambayo safu hiyo ya ushambuliaji imehusika kunako mabao 5 hadi sasa. Kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze ameweka bayana kwamba ni lazima wafanye mchujo wa washambuliaji wake ambao wanaoshindwa kufanya vizuri ili kumpata mbadala wake. Nikimnukuu alisema kwamba kiuhalisia matokeo ambayo yanapatikana ndani ya uwanja ni mazuri kwa kuwa tunapata pointi, ila kwa upande wa washambuliaji bado haijawa vizuri, hivyo ni lazima mchujo ufanyike. Nafasi kwenye mechi zetu tunapata nyingi, hasa kipindi cha kwanza. Kwa mfano kwenye mchezo wetu dhidi ya JKT Tanzania tulipata nafasi 3 ndani ya dakika 45, aliweza kufunguka kocha huyo wa klabu ya Young Africans. Hapa anamzungumzia Cedric Kaze ambaye aliweza kuchukua mikoba kutoka kwa bwana Zlatko Krmpotić. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela kuhusu swala la kumsajili Adam Adam wa JKT Tanzania amesema kwamba bado wanasubiri kuona ripoti ya mwalimu. Nikimnukuu alisema kwamba kuhusu Adam kumsajili ndani ya Yanga kwa sasa mambo bado tunasubiri ripoti ya mwalimu ili kujua yeye anasemaje. Basi kumbuka hii ndio taarifa ambayo inahusiana na Cedric Kaze, ambapo ripoti yake inasubiriwa na huenda tukaona mshambuliaji huyu Adamu Adamu anatua ndani ya kikosi hicho cha Young Africans chenye makazi yake kunako maeneo ya Twiga na Jangwani ili kutatua ubutu wa safu ya ushambuliaji inayoongozwa na Michael Sarpong. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unanidropishia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote kuhusiana na mshambuliaji huyu ambaye anakipiga ndani ya JKT Tanzania akiwa ndo mchezaji wa kwanza kupiga hat-trick kunako msimu mpya kabisa wa 2020 2021, ambapo klabu yake iliweza kuchomoza na ushindi wa mabao 6 na nyota huyu alihusika kufunga magoli 3, na klabu ya Young Africans wameweza kukita kambi kunako klabu ya JKT Tanzania kuhakikisha wanapata saini ya mshambuliaji huyu, na dau ambalo limeweza kutajwa ni dau la shilingi milioni 30.